Ebana, mchezo wa Mzizima Dabi, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameondoka na alama zote tatu muhimu wakimcharaza Azam Football Club kwa bao 2-0. Mchezo ambao ulikuwa unachukuliwa kwa uzito wa aina yake, mchezo ambao Azam FC waliamua kupeleka visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex na kuweza kuwakabili wekundu wa Msimbazi. Simba wakiwa na hasira, wakiwa katika kiwango bora, wakitoka kushinda dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya na kutinga hatua ya makundi, wamekwenda kumfundisha adabu Azam Football Club katika uwanja wake ambao ameuchagua kwa uwanja wa nyumbani. Wamekwenda kumpa heshima mnyama mkali wa mwituni. Simba Sports Club wanaye mchezaji Leon Christian Ateba. Huyu ni nyota wa kuchungwa vibaya mno kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ana kasi, ana spidi, ana skills, anatumia miguu yote, kushoto na kulia, ukitaka na kupeleka kushoto pia kulia na kupeleka, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mikimbio sahihi na anajua kutengeneza nafasi sahihi zaidi. Ukichukua fox to fox midfield au fox to fox mshambuliaji kwa maana ya striker, tunakwenda kumchukua Leon Christian Ateba, miongoni mwa wachezaji ambao tunaweza tukawaita ni mbwa mtu kweli kweli, na anapaswa kuchungwa sana. Kwanza ana nguvu, ana kasi, ana ujuzi na akili na utashi wa kufunga magoli kwa kiasi chake. Muda wote anapenda kuscan nafasi ya kukimbia upande wa kulia kama half space na ni wapi pa kutengeneza kama winga, kisha anatokea pembeni kama alivyokuwa akifanya Fiston Kalala Mayele. Huyu ndiye anakuja kuwa mrithi halisi wa ligi kuu Tanzania bara baada ya ufalme aliotembeza Fiston Kalala Mayele. Huenda jina la Ateba likaimbwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ameonyesha kiwango bora na mchezo bora ambao watu wengi hawakutarajia kutoka kwake katika michezo ya hivi karibuni toka anze kuitumikia Simba Sports Club. Alianza kufunga kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman kwenye mchezo wa kirafiki. Na sasa turejee kwenye uchambuzi wa jumla kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Simba akiondoka na alama zote tatu wakifikisha alama 9 na magoli 9 katika michezo mitatu waliocheza ligi kuu ya Tanzania bara. Kocha Fadlu anairudisha ile Simba ya kwa Mkapa hatoki mtu yeyote, anayekuja lazima afe, na slogani za makocha wote wakubwa za ushindi, mbinu zote za ushindi ni zile zile ambazo anazitumia kocha Fadlu David. Mzizima Dabi imemalizika pale New Amaan Complex na mnyama Simba amefanikiwa kumpiko Azam na kumpiga chama na kumpika vibaya mno Azam FC chuma 2 kwa mtungi, chuma 2 kavu. Yes, Simba a serious team. Siku zote wanasema safu bora ya ushambuliaji na kufanya ushinde mechi, ila safu bora ya ulinzi inakushindia ubingwa. Binafsi leo nimependa sana jinsi ambavyo Simba Sports Club wamezuia dhidi ya Azam. Muda wote Che Fondoh Malone na Abdulrazak Mohamed Hamza walitengeneza mtego wa kuotea offside trap dhidi ya washambuliaji wa Azam, lakini walipohitaji kukaba man to man walisambaa pembeni kuweka cover na kuwagonga vilivyo ili Suleiman Nado na Salum Saduni na Jibril Sillah. Binafsi sijui malengo ya Azam FC ni yapi, ila sioni utashi wa kupata matokeo. Safu yao ya ulinzi inavuja sana. Yoro Yabi ni kama bado yuko usingizini, muda mwingine anapiga pasi mkaa nyingi. Washukuru Mungu tu leo wamefunga goli 2, ila wangeweza kupigwa hata chuma 4 dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Mpira unaochezwa na mavambo sio wa kitoto jamani. Jamaa amebarikiwa mwili, ujuzi, nguvu, control, stamina na uwezo wa kuamua tempo nzima ya mchezo. Inafurahisha kumtazama huyu fundi wa boli, fundi wa mpira Leonel Ateba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuipeleka Simba katika next level. Jamaa ana timing nzuri, anajua muda wa kukimbia, anajua muda wa kukimbia sana, kisha anajua muda wa kupunguza kasi na kulink up na wenzake. Kuna wakati wanakwenda kushoto na kulia ili kuwapoteza walinzi wakati wa timu pinzani. Ni ngumu sana kumkaba huyu jamaa Leon Christian Ateba. Tunarejea tena kwenye goli ambalo amelifunga Leon Christian Ateba. Kuna watu watazungumza lile goli ni offside, lakini niwaambie ukweli kwamba wakati Leon Christian Ateba anatega ule mtego na alimweka kwenye mazingira mazuri Yoro Diaby, mlinzi wakati wa Azam FC. Ukitazama picha za marejeo ni kwamba mguu wa Yoro Diaby ulikuwa nyuma zaidi ya ulipo mwili mzima wa Leon Christian Ateba, na wakati mpira unatoka mguuni kwa MVP Jean Charles Ahoua ulimkuta katika nafasi nzuri kabisa na nafasi sahihi pasipo kuwepo na offside trap yoyote.
Kwa Ateba, na mwisho wa siku akaweza kutumia nafasi vyema na kuwapa Azam nafasi ya kufungwa na Simba Sports Club kuandika bao lao la kwanza, bao ambalo limekuja likaongezeka kutumia kwa Fabrice Luamba Ngoma. Mwisho wa siku wameibuka na ushindi mnono. Simba Sports Club kama light wangecheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hii mechi ya leo Simba Sports Club walikuwa wanaondoka na ushindi zaidi ya goli 4 mbele ya Azam Football Club. Kwa maana safu ya ulinzi ya Azam ni kama bado inavunja. Walinzi wa Azam FC waliamua kucheza na walinzi wawili wakati huku wakiwatumia mafurubeki wao kupanda juu zaidi, wanamwacha Yoro Diaby katikati na Yeison Fuentes Mendoza. Ukitazama dakika 45 za kwanza wamepitia mateso makali wakati anacheza mwamba Leandre Christian Ateba, lakini mara baada ya kocha Fadlu kumtoa Leandre Christian Ateba wakajikuta sasa Azam FC wanapata ahueni, kwa sababu aliyeingia ni Steven Desse Mukwala ambaye hana uwezo wa kumfikia Leandre Christian Ateba. Tuseme tu wazi, ubora wa Ateba na ubora wa Steven Mukwala ni mbingu na ardhi. Ateba ni mchezaji hatari zaidi kwa sababu kwanza anatumia miguu yote miwili. Ukija mguu kushoto, kulia, pembeni anashuka na link up na team, na ni miongoni mwa wachezaji ambao akiwa 1v1 ana uwezo mkubwa wa kumtoka beki, ana uwezo mkubwa kutoka mlinzi, lakini tukimtazama nani Desse Mukwala, Steven Mukwala, bado hatuoni hivyo vitu, japokuwa ni mchezaji ambaye yeye anamzidi Ateba pressing, kwa maana ana pressure, ana press zaidi kwenye eneo la timu pinzani. Hicho ndo kitu ambacho anamzidi Ateba, lakini Ateba ni complete striker. Unamkumbuka Fiston Mayele wa Young Africans? Yule ndiyo Ateba ambaye amekuja kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Huenda tukashuhudia makubwa, huenda tukamuona Leandre Ateba akiwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, kama hataandamwa na majeraha, kama atatengenezewa nafasi nyingi. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa assist kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni MVP Jean Charles Ahoua akiwa amefikisha assist yake ya 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni msimu wake wa kwanza na ni mechi ya tatu tu tayari ameshaanza kuandika rekodi bora kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka kwa kikosi hiki cha mnyama, tutarajie makubwa kutoka kwa Fadlu David, na watu inabidi wawe makini zaidi. Kama wanaotaka ubingwa, mnyama yuko serious, anataka kurejesha ubingwa wake, maana ameupoteza kwa muda mrefu. Miongoni mwa wachezaji pia ambao wamecheza katika kiwango bora cha kuvutia ni Debora Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo amekuwa miongoni mwa wachezaji wa kuvutia kweli kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ameonyesha ubora wa hali ya juu. Ameonyesha ni kwa nini Simba Sports Club walifunga safari ya kwenda kumsajili na kumleta kikosini, kitu ambacho kinakwenda kuongeza faida katika eneo la kiungo la Simba Sports Club, kitu ambacho kinamfanya kocha Fadlu David afanye vile anavyojisikia, kitu ambacho kinamfanya mwalimu achague amtumie Debora Fernandes Mavambo, amtumie Okejepha au amtumie Fabrice Luamba Ngoma. Mechi sio nyingi, siku sio nyingi, watu wataanza kuimba kwa Mkapa hatoki mtu kwa mara nyingine tena, kwa maana Simba Sports Club hii imejipata na ipo kwenye performance ya hali ya juu, na wachezaji wengi wanahitaji maua kwa performance ambayo wanazidi kuionyesha ndani ya kocha Fadlu David. Ni msimu wake wa kwanza akiwa na Simba na anaendelea kufanya makubwa. Azam FC wamekula chuma 2-0 katika dimba la New Amaan Complex na wamepoteza alama 3. Ni mchezo mwingine tena, Simba akifikisha alama 9 katika michezo mitatu aliyocheza ya ligi kuu Tanzania bara.